La Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya injili ya siku. Leo Jumatatu, kipindi cha kawaida mwaka A wa kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza natoka katika kitabu cha Hekima ya Sulemani sura ya kwanza aya ya kwanza mpaka ya 7, na somo la injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ya 17 aya ya kwanza hadi aya ya 6. Karibu tusikilize injili. Somo la injili ilivyoandikwa na Luka. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake. Ingemfaa zaidi mtu huyo jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake akatupwe baharini, kuliko kumkosesha mmojawapo wadogo hawa. Jilindeni. Kama ndugu yako akikosea, mwonye; akitubu umsamehe. Na kama akikosa mara saba katika siku moja na kurudi kwako mara saba akisema nimetubu, msamehe. Mitume wakamwambia Bwana, tuongezee imani. Bwana akasema, kama mngelikuwa na imani kiasi cha chembe ya haradali, mngeuambia mkuyu huu, ng'oka ukapandwe baharini, nao ungewatii. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Ndugu zangu katika Kristo, karibu tafakari pamoja maneno Kristo ambayo anatukumbusha leo. Cha kwanza, kujilinda tusikoseshe wengine. Cha pili ni kusamehe pale tunapoomba msamaha. Cha tatu, kuomba tuongezewe imani. Kristo anaambia wanafunzi wake kwamba makwazo ni kweli lazima yawepo, lakini shida nani anasababisha makwazo? Ulimwengu tulionao tunaweza tukaangukia kwenye makosa ya wengine, pengine kwa ushawishi wao walionao katika jamii, au kubwa walionao, au vipaji walivyonavyo, au neema Mungu alizowapa. Badala ya kutumia vizuri unatumia vibaya kwa maslahi binafsi na kwa kukosesha wengine. Katika swala la maadili ambalo dunia inakumbana nalo, tunapambana na nguvu za wachache ambao wanatumia nguvu zao za kiuchumi, nguvu zao za umaarufu kuendeleza ubaya na kufanya watu wengine waone kibaya kiwe chema na chema kiwe kibaya. Ni baadhi ya mambo ambayo leo Kristo leo angekuwa kati yetu angetukumbusha, lakini bado Kristo yupo kati yetu. Tunaposoma maandiko matakatifu na leo anatukumbusha kwamba tujilinde. Kristo anaonya wanafunzi wake wasiingie katika mtego huo, mtego ambao unaweza kuwafanya kuwapotosha watu, baadaye kuwapeleka watu kwa Mungu, baadaye kuwatakatifuza wanakuwa vikwazo. Katika maisha yetu ya kila siku tuangalie vikwazo vinavyotuzunguka tunapoleana na kuelekezana katika ufalme wa Mungu. Leo Kristo anakuwa mkali na anataja adhabu kwamba ole wake yule mtu asingezaliwa, kwa sababu anafanya makubwa ambayo yanapoteza wengine. Kumbuke kwamba Kristo anatamani watu wote waokoke, wamjue Mungu na mwisho afike kwake. Ndio lengo la Kristo. Kumbe mipaka ambayo tunawekea watu wengine, vikwazo ambavyo tunawekea watu wengine wasimuone Mungu, tunakuwa vikwazo na tunamchukuza Kristo. Tujilindeni kama Kristo anavyotuambia. Mimi na wewe tujiulize ni sehemu gani tunaviweka vikwazo wengine, pengine kwa kujua au kwa kutokujua. Je, ni maisha yetu ambayo tunaishi? Ni maneno yetu tunayoongea? Au ni yale ambayo tunaonyesha kwa watu? Mfano mdogo, asilimia kubwa ya kati yetu tunamiliki simu za mikononi. Je, hizo simu tunazitumiaje? Ni vitu gani ambavyo vipo ndani ya simu ambavyo watoto wanaweza kuviona au wale ambao wanania kuviona lakini wakaviona? Je, hatui vikwazo kwa wengine? Basi leo tujifunze vitu tulivyo navyo au mali tulizo navyo au vile ambavyo tunamiliki visiwe vikwazo, bali viwe vyanzo vya kuwapatia watu wengine neema ya kumwona Mungu. Jambo la pili, Kristo leo anatukumbusha kusamehe. Kusamehe zaidi ya mara saba. Kusamehe ni tabia ya Mkristo na kusamehe ni amri ya Kristo. Kristo anatambua kwamba kuishi maisha ya jumuiya au kuishi pamoja lazima kuna kukoseana, lakini Kristo anaenda mbali kwamba mtu akija kwako kuomba msamaha lazima usamehe. Sio lazima kukunja uso au kumkatalia kusamehe, lakini Kristo anasema lazima usamehe. Kumbe kusamehe ni amri ya Kristo na ni maagizo ya Kristo. Mimi na wewe tunasamehe. Ni mara ngapi tunaomba msamaha lakini hatutaki kusamehe? Tunaishi na vinyongo vya watu mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa pili hadi miaka 10 una kinyongo cha mtu ambaye alikosea, pengine yeye ashasahau lakini wewe bado hujasahau. Kumbe leo Kristo anatukumbusha kwamba mtu akija kukuomba msamaha msamehe. Siku moja Kristo atatuuliza, je, ulipokosewa ulisamehe? Tunaweza tukashindwa kuingia mbinguni kwa kushindwa kusamehe. Kumbe ndugu zangu katika Kristo, tujifunze kusamehe. Jambo la tatu Kristo ambalo anawakumbusha wanafunzi wake, kuwa na imani. Mitume wanamwomba Kristo kwamba tuongezee imani, lakini Kristo anaambia kwamba mngekuwa na imani ndogo, mngeamuru hata mkuyu pandwe baharini nao ungewatii. Kristo anataka tuwe na imani ndogo, lakini imani tulinayo tuitumie. Ukristo tunaotaka kuishi au tunaotamani kuishi unahitaji imani. Imani tunaipata wapi? Kwanza kusikiliza neno la Mungu, kwa sababu katika neno la Mungu ndo tunachota imani. Cha pili, katika tafakari na sala mbalimbali ambazo kanisa linatuamuru kusali, hasa katika kushiriki misa takatifu, ndo sehemu tunapoongezea na kukuza imani yetu. Je, imani yangu iko wapi? Je, imani yangu iko hai? Je, bado Kristo anatamani aniongezee imani? Kumbe tujiulize na tutafakari siku ya leo kwamba tunahitaji imani. Maisha tuliyonayo bila imani hayafai. Imani inatusaidia kumjua Mungu na kutambua ufunuo wake na kumsadiki Mungu kwa kujifunua kati yetu na kusadiki yale Kristo ambayo anatufundisha na ambayo anaendelea kutufundisha kwa njia ya kanisa. Leo imani inachanganya na mambo mengi. Imani ina vitu vingi ambavyo ni imani, lakini sio imani ya kweli. Kristo anatuambia tuwe na imani walau kidogo, imani ya kutusaidia kuhamisha hata vile ambavyo haviwezekani. Kumbe tuombe nguvu ya imani kama paja Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atuangazie tuwe na imani. Imani kwanza tusaidie kumshuhudia Kristo katika maisha yetu ya kila siku, kutangaza ukweli wa Kristo ambao anataka tuishi. Imani ambayo itatusaidia kufanya dunia imjue Mungu licha ya mipango mbalimbali za watu ambao wanataka kuvuruga imani kwa kuanzisha mambo mbalimbali ambayo ni kinyume na maagizo ya Mungu, lakini bado imani inatawala. Kumbe imani ndiyo inatulinda, imani inatuangazia, ni imani ambayo tunaikile kila siku, ambayo ni imani Kristo aliyoliachia kanisa lake. Wapendwa katika Kristo, tuombe neema ya imani katika sala zetu, tuimarike kiimani. Siku moja Kristo akituuliza, je, ulinisadiki? Bila kikwazo au bila kigumizi, jibu kwamba ndiyo Bwana, nilikusadiki na ndio maana niko mbele zako. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Nashukuru kwa kutafakari pamoja nami injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Kamugisha wa shirika la misionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspare Kora, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo.
Milele amina.
Ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, kwa furaha, kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
na tulipokee
Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, kwa furaha, kwa imani, ndilo neno lenye
na tulipokee